Niwafundishe Pasaka ni nini. Maana nikasema nitatoa mfano mmoja. Nitausema kwa ufupi sana kwa sababu haya ni masomo ambayo yako kwenye nini. Sasa uliona Mungu anaenda kwingine, nikasema sasa mimi nitatoa wapi mfano? Na nikasema acha niende darasani. Nikachukue kile ambacho kinaweza kunisaidia kuelezea hapa ili nisitoe maelezo marefu. Shetani aliharibu mfumo wa Pasaka ndani, yani aliharibu maana. Naomba nielezee hivyo vitu, andika. Aliharibu dhumuni la Pasaka. Kwa hiyo aliharibu mfumo wa kila kitu kuhusu Pasaka. La kwanza, dhumuni la Pasaka, kwamba kwa nini Pasaka inafanyika, kwa nini kuna Pasaka. Sasa hiyo, kwa nini Pasaka ipo, ndio hiyo iliyoharibiwa sasa. Na iliharibiwa kwa sababu shetani alipogeuza ule mfumo wa mwanadamu, yani wa Mungu ndani ya mwanadamu, mwanadamu akatengeneza, akafanya kupitia uvuvio wa shetani maana nyingine, madhumuni mengine kuhusiana na hicho, ili kuua hicho na kusimamisha hiki, ili mtakapokuwa mnazaliana mkienda hao. Sasa nasema habari za karne za mwanzo kule, mtakapokuwa mnazaliana mkienda, hii itakuwa ndio mila yenu na desturi. Kwa hiyo leo ukisikia kila mahali ulimwenguni wanasema wakina nani wanasherehekea Pasaka? Wakristo, si ndio? Dini zote, kila mahali ukienda leo, hapa tuzungumze habari ya dini ya wokovu. Nenda kwa Katoliki wako na Pasaka, nenda sijui kwa Luteri wako na Pasaka, nenda sijui kwa kina nani wa Pasaka, nenda sijui nani, ili mradi ni wale wanaotambulika kama Wakristo. Sasa ilivyoumbwa, ilivyotengenezwa hivyo, kwa hiyo kizazi kikaenda kikizaliana, na kuna vitu mimi sitaviongea kwa sababu tutakutana navyo darasani. Nataka tu kuonyesha mfumo, tukisema habari ya mfumo kuharibiwa ni nini. Kwa hiyo kuna vitu sitavisema, vitachukua muda kitoa maelezo na muda haupo. Sisi tunataka tujue kwa nini tunatakiwa kuingia kwenye msingi, kuingizwa kwenye msingi na tuwe tayari kuingia kwenye msingi. Kwa hiyo katika hiyo hali watu walipogeuzwa, yani dhumuni na maana ilipogeuzwa, dhumuni na sababu ilipogeuzwa, maana ya Pasaka ikawa potofu. Kwa maana yake matokeo, andika matokeo, matokeo ya kile kilichokusudiwa kutokea kwenye hicho ambacho kilibeba sababu, dhumuni, kikiwa kimebeba maana, ikapotea. Na ilipopotea ikamuondoa Mungu kwenye kitu hicho. Ilipopotea ikamuondoa Mungu kwenye kitu hicho. Ilipomuondoa Mungu, ilipomuondoa Mungu kwenye hicho kitu, majira ya kitu hicho yakabadilishwa. Majira yalipobadilishwa, majira yalipobadilishwa, maana ya majira ikaharibiwa. Nitayafafanua haya, nataka uandike kwanza. Maana ya majira ikaharibiwa. Maana ya majira haya yalipoharibiwa, mhusika sasa Maana darasani tushajifunzaga, nafikiri kwenye darasa la juu fulani tukasema kwamba kila ni wa pre-master. Sasa nyinyi wote nafikiri ni wachache wameshaingia huko, kwamba kila tukio lina muhusika. Kila tukio lina muhusika. Na tukio hilo bila muhusika hakuna tukio. Kwa maana yake ni kwamba maana ya tukio ikiharibika, muhusika anapoteza heshima yake na maana halisi ya yeye kuwepo kwenye tukio. Kwa sababu tukio litakuwa halimwakilishi yeye tena, kwa sababu maana ya tukio na dhumuni la tukio limeharibiwa. Kwa hiyo linatoa matokeo mengine, na yale matokeo yanakuwa hayamhusu huyu muhusika, yanamhusu muhusika mwingine. Na kwa sababu hiyo muhusika huyu anapoteza nafasi ya yeye kuweko kwenye tukio. Kwa hiyo tukio lile, kwa lugha nyepesi sana nitaisema, linakuwa limeibiwa na muhusika mwingine. Tukio hilo linakuwa limeibiwa na muhusika mwingine. Na huyu muhusika mwingine aliyeliiba ndio anakuwa muhusika mkuu wa tukio hilo. Anakuwa muhusika mkuu wa tukio hilo. Sasa katika hivi vitu ambavyo tumeandika chini, tunakuja kukuta kwamba kuna neno ambalo limezoeleka sana, na si ajabu hata wewe umeshalitumia hapa tokea juzi, tangu tunaanza kupeana heri za Pasaka kifamilia, kirafiki, yamkini ulishalitumia jina linaloitwa Easter. Easter. Easter si Pasaka. Easter ina Mungu wake. Ndio maana ninataka kukuelezea muhusika wa Easter si Mungu. Mwakilishi wa Pasaka ni Yesu. Mwakilishi wa Easter si Yesu. Hivi ni tukio la Pasaka na la Easter ni matukio mawili tofauti yaliyobeba maana tofauti na yaliyobeba wahusika tofauti. Kilichofanyika sasa, tunachosema kwamba mfumo ambaye ndio umegeuzwa, walitembea na wakati. Wakati shetani anaharibu ili watu wasigundue. Unajua shetani ndio tunasema kwamba akija anakutengenezea mazingira yanafanana na yale uliyozoea. Ndio huko kwenye wokovu anakujaga namna hii. Kwa hiyo unakuta kwamba bado uko na Yesu. Kwa sababu kila kitu si kile kile, sifa si twaimba, sio nini twafanya nini, lakini alichochowekeza kule ndani kinamuondoa mhusika. Ndio maana tunasemaga sisi hata habari za ibada, sio kusifu, sio kufanya nini, tunataka tuwe waangalifu. Kwa sababu ndiko anakopinya shetani, anapoteza maana, madhumuni ya sifa anapoteza, kusudi la sifa anapoteza, maana sifa anapoteza, sifa inatoa matokeo tofauti kwa sababu sifa hiyo inakuwa inamlenga muhusika mwingine. Alafu yule muhusika ambaye sifa imemlenga yeye, wawakilishi wake ndio wanakuwa hapa. Kwa hiyo nyinyi mkisema mnacheza sifa, mwacheza na mapepo ambaye ni wawakilishi wa Mungu huyo. Na mtu analobi nasema nini hapa? Sasa hivyo ndivyo ambavyo ilivyo kwenye Pasaka. Huko kwenye sifa nimetolea mfano kwa ajili kutaka kuelezea huko ndivyo ilivyo kwenye Pasaka. Sasa Easter ni sherehe ya kipagani yenye kumwakilisha Mungu mke ambaye ana kazi yake na matukio yake. Sasa kwenye matukio sitaeleza, tutasamee, sitaeleza kwa sababu muda hautaniruhusu, na mtakutana nao kule darasani kwa wanaosoma. Ama wakati mwingine ukifika tutaeleza. Nataka ujue hicho kwa sababu Bwana anasema hiki kinawazuia watu wangu wasikae kwenye msingi wangu. So unaweza ukafanya yote unayoyafanya, ukaabudu unavyoabudu na ukashiriki na meza ya Bwana, lakini tukio lenyewe kwako wewe halimuhusu Yesu kulingana na ulivyolibeba. Kwa hiyo wewe utaondoka hapa, kwa sababu wewe huyo ambaye anayewakilisha Tukio lililoko ndani yako sio yule anayewakilishwa na tukio linalofanyika. Na mtu anaelewa nimesema nini? Sasa si kila mtu anasema Easter. Tena Pasaka watu hawasemi sana. Pasaka linaonekana kama ni neno fulani la kizamani zamani. Mnakubaliana na mimi ama mnanishangaa? Mbona mnaniangalia kama vile mnielewi tena? Pasaka linaonekana kama neno la kizamani, kama neno lililopitwa na wakati, kama neno ambalo halina maana nzito ya kuelezea Easter ni nini. Kwa sababu Easter ndio imechukua nafasi, Pasaka ikaachwa nyuma. Sasa watu kila inapofika wakati wa Pasaka, watu wengi wanapokelewa kuzimu, watu wengi wanawekwa wakfu kuzimu, watu wengi wana renew contract zao na kuzimu bila wao kujitambua, wakifanya tukio hilo ndani ya kanisa. Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini? Kwa sababu inategemea kwako wewe Pasaka inamaanisha nini. Kwa hiyo sasa, kwa sababu Pasaka ilijulikana, Easter ilijulikana ni sherehe ya Wakristo. Kwa hiyo Wakristo wanajua, nenda ka Google. Mimi ndio huwa sitakaje hata kuambia watu waende kwa Google. Mungu akubariki, unasema kwamba uko kwenye mitandao huko. Ukienda kwenye Google, ukienda kwa Google, watakuonyesha, watakwambia kwamba ni sherehe ya Wakristo. Wameimodernize, wakaitengeneza, wakikueleza utaona kabisa. Lakini hiyo ni sherehe. Tena Pasaka si sherehe, kwa taarifa hiyo. Hakuna sherehe kwenye Pasaka. Kwenye Pasaka wakati wa tunasema habari ya kutoka, tumesema ni majira ya kutoka. Tumesema kwamba kina Adamu ilianzia kwao, kwamba nisiongee kule, nitaongea maneno marefu. Kwa taifa la Israeli ndio itanipa kuongea kwa kifupi. Kwenye taifa la Israeli ukisoma kwenye Kutoka sura ya 12 iandike, inaelezea kwa taifa la Israeli haikuwa sherehe, ilikuwa ni mchaka mchaka. Ukisoma anasema hivi, ilikuwa ni mchaka mchaka, maana ilikuwa ni kipindi fulani wako kwenye tension, wanatakiwa kutoka na kuna vitu lazima wafanye ndio waweze kutoka. So walikuwa kama vile wanafukuzwa. Anasema hivi sura ya 12, kwanza aliwaambia wachinje, nitarukaruka kwa sababu siwezi kusoma yote kwa sababu ya muda. Ukisoma sura ya 12 nitaanzia mstari wa kwanza. Anasema hivi, Bwana akanena na Musa na Haruni katika nchi ya Misri, akawaambia, mwezi huu utakuwa mwanzo wa mwezi kwenu. Nitakuja kueleza hii wakati namalizia kuhusu mwezi. Utakuwa ni mwezi wa nini? Mbona msemi hamjafika? Wa mwanzo wa mwezi. Kwa manake kwa kalenda ya Mungu huo ni mwezi ambao ndio umebeba siku ya kwanza kuhesabika. Niliwapa mfano wa yule Mkenya yule ambaye alikuwa anasema mimi nina miaka 50, miaka 20 nimeishi jela, sio ya kwangu. Alikuwa anatembea kwenye hizi kanuni kwamba hatembei na kalenda, yani kwa kalenda yake yeye. Sasa sisemi kwamba ndio nini, kwa yake yeye mpaka ndio akasema hivi, ni kwamba siku ambazo nilikuwa utumwani hazinihusu, hazikuwa zangu. Na hawa wameishi miaka 430 kule, wale wa baba wamekufa, kina Yakobo wamekufa, wale wengine wote, yani vizazi vimeenda mpaka hicho ni kizazi cha 4, ni kizazi cha 5 sasa. Maana vizazi vinne vimefia huko, wakalipa madeni ile ambayo Mungu anasema napatiliza mimi uovu wa baba zenu, kizazi cha kwanza, cha pili na cha tatu, cha 4. Kwa hiyo wale wakawepo huko wakilipa madeni, na wenye kufa wakafa, wakalipa madeni kwa uchungu, mateso, lakini wakapewa chakula wale, kwa sababu wale walikuwa wako kwenye neema fulani ya kuwatunza ifike wakati watolewe, kwa sababu Mungu alikuwa na ajenda. Sasa ikawa wale watakaofika kwenye kipindi cha kutolewa kwao ndio wao, ambaye kama sisi watakaofika kwenye kipindi hizo zinazosemwa siku za mwisho ndio watakutana na hayo, ambaye ndio sisi sasa. Sisi ndio tuko hapa sasa. Lakini kuna wale waliokutana na mwanzo ambao ndio waliambiwa. Biblia inasema kwamba hao walitamani wasione hizi siku.
So walikuwa wanazishangaa, kwani hizi nyakati zitakuwa nyakati zimekaa na sura gani? Kama tunavyoshangaa nyakati za Ufunuo zinavyotuelezea. Unaona kama vile ni dunia nyingine, lakini dunia hii. Na wao wakaona kwamba ni dunia nyingine, lakini ni dunia hii, isipokuwa ni dunia iliyobeba majira yake. Sasa hao wakafika hiyo miaka yao 400 wakamaliza. Deni wakamaliza. Mungu sasa anasema ana pigo lake moja la mwisho. Akimalizana na hilo amemaliza kesi. Alafu watu wake watoke. Amepiga hilo pigo. Na wakati anataka kupiga hilo pigo ndio sasa anasema nao pia. Nini anawapa kanuni? Nini wafanye ili wao wasiingie kwenye hilo pigo? Sisi tumepewa tahadhari kwenye Biblia, tunazo namna gani tuweze kuishi hizi siku za mwisho ili tusiingie kwenye huo uharibifu ambao unakuja kuukuta ulimwengu. Au ni uharibifu ulikuwa unakuja kukutana na kukuta Misri, lakini wao wametengenezewa namna gani ya kuweza kuishi. Wanaambiwa huo ndio mwezi wao, utakuwa ni mwanzo wa mwezi kwenu, utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka. Kwa hiyo kwenye kalenda ya Mungu, sasa tukisema tunataka kutembea na kalenda ya Mungu, sisi ndo tunaanza mwaka kwa kalenda ya Mungu. Kalenda ya Mungu, mwezi wa kwanza wa mwaka unaanzia kuanzia ile siku ya 14 ya mwezi wa tatu mpaka ile siku ya 10 na, yani katikati ya mwezi wa 4, ndio mwanzo wa mwezi na ndio mwanzo wa mwaka. Kwa Mungu hana tarehe moja. Tutakuja hii kwa sababu ni mambo ya darasani, tutakuja kujifunza hizo kalenda huko wakati huo. Kwa hiyo sasa unakuta kwamba hiyo ndio kalenda ya Mungu. Na kitu gani kimefanya watu wanapigwa chenga na majira ya Mungu kwa haya matukio yanayotokea? Ni kwa sababu tuna kalenda mbili. Sasa sisi tunapotembea na kalenda ya duniani, Mungu anatembea, anatimiza mambo yake kwa kalenda yake, sio kalenda yenu. Kwa sababu hii kalenda ambayo tunaotembea nayo ni kalenda iliyo nini na wanadamu. Tutajifunza tu, tutafika tutajifunza. Hii ni kalenda iliyotengenezwa na wanadamu, na kalenda hiyo ina mambo yake. Sasa hao wameambiwa ni siku ya kwanza ya mwezi ambapo ndo akawapa maagizo. Hiyo siku anawaambia utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu. Semeni na mkutano wote wa Israeli, muambie siku ya 10 ya mwezi huu. Yaani kwa lugha yetu tutasema tarehe 10 sasa ya mwezi Machi, waweze kufanya haya ambayo anawaagiza. Siku ya 10 ya mwezi huu mfanyeje? Kila mtu atatwaa mwanakondoo. Maagizo anatoa, sitasoma haya maana tunafahamu, na pia unaweza kwenda kusoma nyumbani. Najaribu kuokoa muda ili niweze kusema kile nilichotakiwa kusema. Kwa hiyo anasema kwamba wachukue sasa kondoo, wamepewa maagizo hapo na wakapewa namna ya kumla. Ndio anasema kwamba Pasaka haina sherehe jamani. Ndio maana wale waliambiwa wanakula wakiwa wima wima wamesimama. Maana kipindi ambacho wanatakiwa kuondoka ni yaani wako eneo ambalo silo. Sasa hii watu wanasema kwamba tuna mkesha wa Pasaka, tunaenda kusema tunafanya nini? Ni kipindi ambacho kila mtu aliyekaa vibaya huko nyuma, tunapotaka kuvuka Pasaka lazima utoke huko. Kila mwaka lazima utoke. Kwa maana yake kila mwaka lazima usogee mahali. Kila mwaka lazima usogee mahali. Sio kusherehekea tu watu wanakula pilau na kufanya nini alafu watu wako pale pale. Wako pale pale. Ndio maana yake sasa. Ndio anaambiwa kwamba kwa sababu sasa wanatakiwa kutoka. Kwa hiyo wanatakiwa wafanye zile kanuni walizotakiwa kufanya ili waweze kutoka. Sasa ziko kanuni nyingi mimi sitazieleza. Ila kila kitu kilichopangwa kwao kilipangwa wakiwa tena na ambao mule mkiwa mmefunga mshipi, sijui mfanye hivi, sijui mfanye hivi na vile na vile na vile. Anasema nao watatoa damu, watatoa baadhi ya damu, niko kwenye mstari wa 7 sasa. Watatoa baadhi ya damu yake na kuitia katika miimo miwili na katika kizingiti cha juu katika zile nyumba watakazomla. Maanake hapo ni mahali ambapo panatengeneza sasa mazingira ya wao kuondoka ama kubadilika, kwa sababu Bwana anakuja kupita aweze kupiga na wao wanatakiwa wabaki salama. Anasema watakula nyama yake usiku ule ule, Imeokwa motoni pamoja na mkate na kadhalika. Naomba huko nisisome, tutakuja kujifunza wakati mwingine. Lakini nilichotaka kukiangalia ni hiyo kuhusu mwezi wa kwanza ambayo mimi nimeisema kwamba kalenda ya Mungu mwezi wake wa kwanza ni mwezi wa 3 na wa 4 mpaka inafika katikati. Ndio maana siku zote Pasaka itakuwa ni either kuanzia tarehe 10 hapo Pasaka na nini March mpaka tarehe 15, 16, 17 mpaka 19. Hapo hizo ndo zinakuwa tarehe za Pasaka kulingana na ule mzunguko wa siku, ndio inavyokuwaga hivi. Ndio maana unakuta kwamba saa nyingine Pasaka inakuwa mwezi wa 3, saa nyingine inakuwa mwezi wa 4. Umeona sasa? Lakini sasa maana halisi ya hicho kitu, hawa waliokuja kuunda Pasaka yao, mimi ninaita hiyo Easter yao, na Wakatoliki walikuwepo hapo, wametengeneza. Hayo tutakuja kujifunza darasani, naomba nisisemee madhabahuni, nisije kuja kukamatwa hapa juu juu kama kama sheria watu dini za watu. Kwa hiyo katika yale ambayo yalifanyika, ila kuna hicho kikao tunakiita ni kikao cha Nikea, kikao ambacho kilikaliwa kupanga na kupangua yale mambo ambayo yalikuwa yanamhusu Mungu yakapanguliwa, na yale ambayo sasa yalikuwa ya kipagani yakapangwa, wakajaribu kuyaunganisha ili kutengeneza kitu. Ndio Easter ilitokea hapo sasa. Ndio mnaambiwa kwamba Easter ni ya Wakristo. Kwa hiyo ikitangazwa kikanisa. Sasa ilivyotangazwa kikanisa ikajulikana ni ya Wakristo. Kwani nyinyi hamjui kama Wakatoliki wana ndio kanisa la kwanza duniani? Sababu kanisa Katoliki kanisa la kwanza duniani kwa sababu limetokana na upagani. Kwa hiyo hata kule mwanzo mkifika degree ndio mtasoma masomo. Sasa hivi naeleza tu kwa sababu ya hii kwamba muunganiko ulikuwepo wa kipagani, na ndio maana mpaka leo wana muunganiko wa ibada za kipagani. Ndio maana kwao mpaka leo wana ibada za wafu na mambo mengine mengi mengi tu ambayo tulikuwa darasani tunajifunza, ambapo hayo yanaonyesha ni namna gani ambavyo Mungu anayeabudiwa katika matukio fulani fulani yanayoonekana kwamba ni matukio ya Mungu, sio Mungu Jehova. Na muhusika ambaye ni Kristo Yesu, tunasema yeye ndio muhusika wa Pasaka. Kwetu sisi kanisa ndio alikufa pale msalabani. Kwa hiyo tuna reflect back na hii nini ya wana Israeli, kwa sababu hakuna Pasaka ya Agano Jipya bila Pasaka ya Agano la Kale. Na ndio maana sisi tunasherehekea miezi hiyo hiyo kulingana na zile kanuni za kwao, kwa sababu hao waliambiwa watoe kondoo na sisi hapa mwana kondoo. Ndio maana Yesu anaitwa mwana kondoo, yeye ndio alitolewa kama dhabihu. Sasa kile ambacho kinafanyika ni kwamba sherehe inayofanyika ile wanaoifanya watu wengi, na hata kwenye makanisa yetu sisi, sio sherehe ya Mungu, kwa sababu waliifanya mwezi huo, kwa sababu kama Mungu aliweka huo mwezi ulikuwa unaitwa mwezi wa Abibu. Mwezi wa Abibu, ukisoma hapa kwenye mstari huu, unaweza kuwa ulikuwa unasoma kwenye Biblia siku zote uelewe huu mwezi wa Abibu ni mwezi gani? Mwezi wa kwanza, siku ya mwezi 14, wakati wa jioni mtakula mikate isiyochachu. Ndio juzi sasa jioni, wakati ambapo Yesu Alhamisi, sorry, hata niseme ya juzi tu, Yesu alikula mkate na nani na wanafunzi wake, na akasema sitashiriki tena meza ya Bwana, yani sitakula tena mzabibu mpaka siku ile nitakapokuwa na kanisa. Baada ya kumaliza kazi, kanisa limenyakuliwa, ndio hapo sasa sherehe hiyo atakayoifanya. Tutakuja kujifunza, maana ni vitu vingi tu. Sasa mimi kwa sababu nasema hiki, nataka nilenge pale mahali nasema. Sasa hawa, huo ndio ulikuwa ni mwezi wa kwanza. Lakini ukija ukiangalia kwa kalenda ya kidunia sasa, mwezi wa kwanza ni Januari. Si ndio? Mwezi wa kwanza ni Januari. Kwa hiyo tayari hapo kuna conflict. Dhumuni, maana, matokeo, wahusika, kila kitu ni tofauti. Na hiyo Januari yenyewe ambayo ndio mwezi wa kwanza, sio kwamba ndio tunasema kwamba ndio Januari basi hata hao wamekosea. Januari yenyewe ni Mungu, ni Mungu, ni miungu. Ambaye ndio mwenye jina, ndio mwenye hiyo Januari. Naomba huko nisiende pia. Lakini na mwezi wa tatu pia ambaye ndio mwezi wa kwanza pia ina miungu.
Kwa wanapofanya sherehe ya mwezi wa tatu na wa nne, yani kwa sababu tunasema Pasaka ni kati ya hapo, wanapofanya sherehe hizo wao wanajua wanafanya sherehe gani. Wapagani wanajua wanafanya sherehe gani, kwa sababu ni sherehe ya kipagani na ya kishetani ilikuwa inafanyika tokea mwanzo. Nasema habari za Agano la Kale, wakati zilikuwa zinafanyika sherehe za kipagani za kipepo kwa ajili ya ile miungu ambayo watu walipewa kuiabudu kulingana na sura za wale majini, sura za wale mapepo ambazo ndio sura zikawa zinawakilisha. Niliwaambiaga siku moja nikasema kwamba kuna kama Wahindi wanaabudu, unakuta kuna mtu ana kichwa cha simba ama ana kichwa cha mtu huku ana nini na mkia amekaa hivi. Ndio Bwana kanifundisha, kaniambia unaona hizi zimechorwa kwenye nyumba za Marekani, niletea huo ukuta. Hawa ndio walikuwa miungu, walikuwa wanaabudiwa. Sasa walikuwa wanaabudiwa kwa namna gani? Kwa sababu kipindi hicho sasa walipokuwa wanalala na hao majini hao sasa, ambayo ndio juzi tumejifunza tukasema ndio hao tunakuja kuishi nao sasa. Walipokuwa wanalala na wao walizaliwa viumbe vya ajabu, na hao walikuwa wanalala na wanyama walizaliwa viumbe vya ajabu. Sasa ule uajabu wao na utofauti wao, wao wakasema ni miungu. Kwa hiyo waliposema ni miungu ndio wakapewa nafasi hiyo. Wahindi tu hapa, yaani hiyo ni roho inatembea na iko huko Asia, Ugiriki, Asia kwa China. Ndio maana ukiangalia hawa watu hawamjui Mungu. Na hizo ni mabara, ni bara ambalo hawataki kusikia habari ya Mungu. Bara la Asia, Pakistani, sijui wapi huko, hawataki kusikia kwa sababu bado wanatembea katika ule mkondo, wana miungu ambayo wanaiabudu mpaka sasa. Mpaka sasa kuna yule mchezaji sinema anaitwa Amitabh Bachchan. Mimi nilikuwa naangalia sinema za Kihindi zamani. Ni mzee sasa hivi. Mrefu. Ni mrefu. Alafu scenes alizokuwa anapewa kucheza za sinema ni zile za kuruka, ni unaona mtu anaruka, so wale wanafanya ni sinema tu, wanafanya mambo yake. Sasa ikija kama ni sinema, unaona yeye anaingia mahali hapaingiliki, anaruka sijui kama vile kwenye mto, unamwona anatoka huko anaruka anafika kule, unamwona anafanya vitu vya ajabu. Sasa wale watu wakawa watu wakiangalia sasa wanasema ni mtu wa ajabu sana, wakamchukua wakamweka kwamba ni Mungu. Ndio mambo yalifanyika kule mwanzo na ndio yanayofanyika sasa, na yako ndani ya kanisa. Na watu wanasherehekea vitu ambavyo hawajui ni ya sikukuu za upagani. Sasa huyu wanamsherehekea Pasaka ambaye ndio akasema wao wanajua wanamsherehekea Mungu mke. Wanajua hivyo kwa sababu ndio mwezi wake, ndio jina lake, ndio mwenye mwezi huu. Kwa hiyo huyo ni Mungu wao. Nimejaribu kuelezea, ambaye ana mifumo fulani. Siwezi kuielezea, nitaelezea tukiwa darasani kwa sababu nitaeleza mastori mengi. Ana jinsi yake, jinsi alivyo. Na akitokea mahali anatokea na sungura. Sungura anakuwepo. Kwa hiyo sasa ikafanywa ni sherehe ambayo sungura amepewa thamani kwenye sheria ya Kipasaka na watu wa nje. Hata kipagani na wazungu wanaona ni kitu sasa, wamemodernize, wakaimodify vizuri, wakaifanya ionekane kwamba ni mchezo. Na kwenye playgrounds huko mahali watoto wanaenda kama wanaenda out kwenye mambo ya Pasaka, sikukuu wanaenda, ndio wanawekewa hivyo. Alafu wanachoroa choroa watu wamekaa namna fulani, ndio sura za hiyo miungu. Na watu wanafikiria kwamba ni. Watu wanashangaa shangaa. Wanatengenezewa nguo zinazofanana kwa jinsi alivyokuwa, anatokea na mikono yake mingi na nini na nini na nini. Mtoto anavaa na yeye anafanya kama vile. Watoto wanakuwa initiated, wanaingiziwa zile spirit, lakini watu hawajui. Sasa hii ni mifumo inayobadilishwa ndani ya mtu, mfumo wa Mungu unaobadilishwa kiasi ambacho nilipokuwa sijaokoka nilikuwa naabudu wapi? Nilikuwa nashiriki sherehe gani? Sasa zile sherehe zilikuwa zimetokana na nini? Ndio maana nikasema nitatoa sherehe moja tu ya Pasaka. Sasa tunasema Pasaka tumetoka tena, Pasaka tumetoka nayo tangu kwa Adamu. Ni kwamba sitaki kuizungumzia. Tumetoka nayo tangu kwa Adamu kwenye kuchinjiwa nini yule kondoo mpaka kuvikwa, wakaondolewa uchi wao, wakarudishwa kwenye ubinadamu. Kwa wana wa Israeli wakatengenezewa nao Pasaka, wakaambiwa wavae hivi, wafanye hivi, wafanye hivi, wale hiyo Pasaka. Na ziko kanuni nyingi sana hapa.
Kwa sababu ni somo nitakuja tuko nalo, mtakuja kulisoma kwenye School of Ministry hapa. Sio soon, sio muda mrefu tutakuja kulisoma. Hivyo ndio vita ambavyo tunasema tunatakiwa kushinda. Kwa sababu ni vitu vinatembea ndani yetu, vinaishi ndani yetu, vilitokea mahali fulani na sisi tumevibeba, tunaenda navyo. Na kila ikifika Pasaka unaambiwa kwamba tujikague, usiwe na dhambi ndani yako. Wewe utatafuta chuki, utatafuta hasira, utatafuta zinaa, utatafuta uongo, lakini mfumo wako haujageuzwa, uko pale pale. Kwa hiyo unapokuwa unaingia kushiriki kile unachotakiwa kushiriki meza ya Bwana, haipenyi kufanyika kitu chochote katika maisha ya mtu, kwa sababu mlango unakoangalia sio kule unakotakiwa kuangalia. Mmenielewa kitu sasa? Sasa